Tu, lakini ongea ile ukweli. Na hata yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe.
Alikuwa amejishikilia kwa kona, saa ile anakata kona hivi akajishikilia mkono moja hivi kwa ukuta. Sasa kupeleka mkono haikufika pahali, kumbe ilikuwa ni shimo kwa jengo lilikuwa linajengwa, lakini ile shimo ya lift hiyo mkono ikaenda na akateleza, akaenda mpaka akaingia ndani, akaanguka mpaka kutoka ghorofa ya pili hadi basement.
Hapo mahali palikuwa wazi, hapakuwa na kitu. Ndiposa aliteremuka akaanguka chini, na mwenzake vile walikuwa wametembea akaweza kukimbia kuomba usaidizi. Wale wafanyikazi wa mle ndani wenye walikuwa chini ndio walisaidia mwenzake, ndugu yangu mwenye alianguka, kusaidia kumtoa mahali alikuwa ameanguka na kumpeleka kwa hospitali.
Hii maneno ya polisi kuenda kuchukua hiyo mwili, hata wakiwa wamefunga ati wamepiga na simiti, wako wataalamu wenye wanaweza kuenda wapime hiyo nini simiti imechukua muda gani. Na polisi wenye walienda wakachukua mwili walionyeshwa pahali alianguka na pahali hiyo nini bonde lilikuwa, si ati kufunika yeye ndiye amefunika na maaskari wenye walienda kuchukua mwili, ni serikali ndiye ilienda ikachukua. Kwa hivyo wale serikali tunaomba askari wa Bungoma watusaidie, waende kama wakupiga picha ama waliona na macho, watumie macho na ifanyike, haki ifanyike. Sababu walienda wakachukua mwili, wakuenda kwa shimo kuchukua mwili bila kuangalia pahali ya aliangukia.
Tulipofungua hiyo mlango chini, ilikuwa bado shimo kama futi 8 kuelekea chini. Nilipomulika nikaona mzee wa nywele nyeupe ako chini. Ndipo nikaita muhindi nikamwambia nisaidie mti yake moja. Akanipa mtu mmoja, mimi nikaingia chini, nikajaribu kuinua ule mzee, alikuwa bado anapumua. Kumuinua nikampatia mwenzangu aliyo juu ambaye ule muhindi alinipatia, naye ndiye akapokeza wengine juu. Alipowapokeza tukamweka pale, nikamwacha na ule mzee kilemba, nikakimbia upstairs kwa wakili Mkisu. Nikaeleza karani wake kuna client wenyu alikuwa kuja kuwaona, akaingia kwa shimo ya lift na akaanguka chini.
Ama ingefaa iwe hiyo nyumba imesiliwa, sababu hapo ndio pali mjazaka alianguka, na saa hii ingekuwa imefungwa kama pali, kwa sababu uchunguzi hujafanywa. Sasa sisi tunalia serikali itusaidie mpaka haki itendeke, sababu vile tunaonelea na vile mambo inaenda ni kama hakuna kitu imefanyika hapo, because hapo pahali pato huyu jamaa anafanya biashara yake tu, nyumba hii inaendelea tu, wamepika mambao hivi hivi kuzuia na kazi inaendelea.